Shalom mtoto wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Karen Kibingo, ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga. Namtumikia Mungu katika familia ya Nguvu ya Mungu katika idara ya uimbaji. Niko mbele yenu siku ya leo kushare nanyi neno, hasa kijana mwenzangu anayetazama katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube na Instagram. Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu babangu wa kiroho Nabii Sanga aliyenilea kiroho na anaendelea kunilea kiroho mpaka leo nilipofika. Na ninalo neno la kukwambia mchana wa leo. Roho Mtakatifu amenipa kibali kupitia babangu wa kiroho Nabii Sanga kuweza kushare neno hili siku ya leo. Kabla sijaenda mbali na kabla sijafungua Biblia yangu au kusema somo, ningependa kutumia nafasi hii hapo ulipo unanitazama, tufumbe macho kwa sekunde chache tumshukuru Mungu kwa neema hii kabla sijaanza kusoma neno. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa nafasi hii uliotupa kama vijana kwa ajili ya kushirikishana neno lako. Jehovah Word, sema na watoto wako. Mungu neno, zungumza na nafsi zetu, roho zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neno hili likapate kubadilisha maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nikiomba na kuamini, amen. Neno letu la leo linasema kwamba Yesu ni kimbilio. Mimi ni kijana ambaye ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu ni kweli, lakini ni kijana ambaye pia Mungu amenipa neema ya kuweza kusoma, kujua elimu ya duniani. Lakini katika maisha yangu ya kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sasa hivi nilipofika, naweza nikasema kwamba Mungu amekuwa sababu ya mimi kuweza kuishi na kusoma, kujua elimu ya dunia kabla sijampokea Kristo. Kama tunavyojua kwamba vijana wengi tumekuwa na ndoto kwamba nataka nisome ili nije kuwa mtu fulani. Ni kweli kabisa na Mungu anaheshimu hilo. Lakini kila mtu katika ulimwengu huu Mungu amempa kitu chake ndani yake, namaanisha hatima. Kila mwanadamu anaishi chini ya jua, Mungu ameweka hatima katika maisha yake. Navyosema Yesu ni kimbilio kwa namna gani? Hamna maisha nje ya Kristo. Kristo ni maisha. Kristo ni uzima. Unaweza ukapata vitu vyote katika ulimwengu huu, ukawa na maisha mazuri, Mungu akusaidia ukasoma ukapata kazi nzuri, lakini mwisho wa siku tunakuja kusema kwamba hamna maisha nje ya Kristo. Tufungue Zaburi 139 mstari wa kwanza, inasema kwamba E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Nimeishia mstari wa 6, lakini pia unaweza ukaendelea mpaka mwisho. Inaonyesha namna gani Mungu anavyotujua vyema. Kristo anatujua vyema sana kuliko hata sisi tunavyoweza kujijua. Kama nilivyosema pale awali kwamba somo ni Yesu, Yesu ni kimbilio. Kijana unayemtazama, ni kweli umekuwa ndoto nyingi sana, lakini hamna maisha nje ya Kristo. Maisha yangu, maisha yako yanamhitaji Kristo. Haijalishi umesoma mpaka level gani ya elimu, haijalishi wazazi wako na maisha mazuri kiasi gani, lakini maisha yako wewe yanamhitaji Kristo mwenyewe, hayawezi kuyaongoza. Yapo mengi ambayo vijana tunapitia katika safari yetu ya kumtumikia Mungu, katika makuzi yetu ambayo tumeelewa na wazazi wetu na jamii kiujumla. Yapo mengi ambayo tunatamani, tuna wish, tunatamani kwamba tungefanikiwa nayo katika safari. Lakini mara nyingi kijana anapompokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wake, huwa anaonekana kama vile ni mtu ambaye aliyechanganyikiwa, aliyepoteza dira, maisha yamemshinda huko nje. Hiyo ni tafakari na fikra za watu wa nje, lakini ukweli ni kwamba ukimpokea Kristo umepata kila kitu. Changamoto zipo na Mungu jitukuze kupitia changamoto zetu. So unaweza ukasema kwamba kwani mimi nimepungukiwa nini mpaka nimfuate Yesu kuwa kimbilio la maisha yangu? Mbona na kazi nzuri na familia nzuri na maisha mazuri na uhuru wangu. Vyote hivyo unaweza ukawa navyo, lakini mwisho wa siku maisha yangu, maisha yako kijana, yanamhitaji Kristo. Si tu kwa habari kwamba namtumikia Mungu, hapana, bali maisha yangu halisi, mimi kama mtoto wa Mungu, mimi kama Karen, namhitaji Mungu.
Sina namna na inaweza nikatembea peke yangu nikasema kwamba haya ndo maisha yangu. Hapana. Wapo wengi walisema kwamba haya ndo maisha yangu, lakini mwishowe wakaishia uharibifu, hata kumlaumu Mungu. Tuende katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 11 tuone kwamba hakuna maisha nje ya Kristo. Biblia inasema, kisha nikaangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na tabu yote iliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo. So hamna kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni kipya chini ya jua. Hapana. Hamna kitu ambacho hakijawahi kutendeka huko nyuma. Though sisi ni watu wa kizazi hiki, lakini huko nyuma haya maisha ni kama vile marudio. Hamna kilicho kipya kijana. Unaweza kusema kwamba nataka maisha ya uhuru, nataka sijui magari, nataka nyumba. Sawa, sikatai, ni vitu vizuri ambavyo Mungu anatupa kama watoto wake. Lakini je, hebu angalia, kaa chini, tafakari maisha yako. Moyo wako umemwelekea nani? Nani ni kimbilio la maisha yako? Je, hayo magari? Je, hayo mahusiano? Je, hawa wazazi wako? Hebu tafakari kwanza, tuache tu ushabiki wa kusema kwamba nitampokea Kristo nikifika umri fulani, karibia na uzee, kwanza nile raha. Hizo ni sentence, lakini mwisho wa siku ni kwamba tunamhitaji Mungu. Kaa chini, tafakari wewe kijana unanitazama, maisha yangu yanaelekea wapi? Ndiyo, ninaweza nikapata vitu vyote hivi, lakini mwisho safari yangu ni nini? Maana kama tu Suleiman ambaye Mungu alikuwa amemjaza vitu vingi, hekima, amempa vitu vizuri, utajiri, hajawahi kupitia shida ukisoma kwenye Biblia, lakini anakuambia vitu vyote hivi ni ubatili. Huyo ni mtu ambaye aliyefanikiwa, hatuangalie mtu aliyeshindwa, aliyefanikiwa. So kuna kitu cha kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Suleiman kwamba maisha nje ya Kristo si kitu. Ndio maana nikasema kwamba Yesu ni kimbilio. So haujapoteza muda wala haujachelewa. Kaa chini, tafakari, usilazimishwe na mtu. Amua wewe mwenyewe ndani ya moyo wako kumfuata Kristo na kusema kwamba haya ni maisha yangu. Maisha yamejificha, hakuna mtu anayejua siri ya maisha, ni Mungu tu peke yake. Either uwe nacho au usiwe nacho. Mwisho wa siku, safari ya maisha kila mwanadamu hapa chini ya jua yako mikononi mwa Mungu. Ninakutia moyo kijana mwenzangu ambaye hujampokea Kristo au tayari ushampokea Kristo, lakini ukaona kwamba wokovu au maisha ya kumtumikia Mungu hayana maana kwenye maisha yako. Hebu leo geuza njia yako. Usiangalie vitu vinavyoonekana kwa macho, bali angalia safari yako unaelekea wapi. Hebu angalia kwamba sijui kesho yangu inaelekea wapi, na urudishe mahusiano yaliyopotea kati yako na wewe na Mungu. Maana Mungu anasema kwamba sitaki hata mmoja apotee, bali wote tufikirie toba. Licha hiyo pia Mungu anasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni vyema ukapoteza vitu vya ulimwengu huu vinavyoonekana kwa macho, lakini ukampata Kristo ndani yako. Ni bora ukapoteza chochote kile ambacho kina thamani ndani yako, lakini ukampata Kristo ndani yako. Mimi kama kijana nimeamua njia yangu iongozwe na Kristo, na kushauri kama kijana kwamba hakuna maisha nje ya Kristo. Amua leo Mungu gani utakayemtumikia. Amua leo njia ipi utakayoiendea. Usiishi kwa mikumbo, usiishi kwa ushabiki wa jambo fulani. Kaa chini, tafakari maisha yako yanamhitaji nani zaidi. Na ukishajua hilo, utafanya maamuzi wewe binafsi ya kusema kwamba maisha yangu yanamhitaji Kristo. Tunamhitaji Mungu kuliko tunavyodhani. Tunamhitaji Yesu. Mwisho wa siku maisha yetu yanamhitaji Mungu. Usipoteze muda, kijana. Twende kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 28, tukaangalie neno la Mungu linasemaje kwa habari ya somo linalosema kwamba Yesu ni kimbilio. Biblia inasema, Petro akasema, tazama sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akamwambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara, mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. So kumfuata Kristo si ushamba, kijana. Kumfuata Kristo si ushamba.
Huyu ni Petro ambaye alikuwa anatembea na Kristo. Anambia Mungu tumeacha vyote tupate, lakini Mungu alipokuwa mwaminifu akamwambia kwamba hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zama hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. So kuna maisha ndani ya Kristo. Kuna maisha ndani ya Kristo. Jitafakari, chunguza njia yako, mrudie Kristo e kijana. Yesu ni kimbilio, mlango uko wazi. Biblia inasema kwamba Bwana Yesu anabisha hodi. Ni wewe tu kuamua na kufungua mlango huo na kusema kwamba maisha yangu sasa ni Kristo. Namshukuru Mungu kwa neno hili. Si tu wewe kubadilisha, hata mimi pia limenibadilisha kwamba maisha yangu mimi kama kijana yanamhitaji Kristo. Hamna maisha nje ya Kristo. Ningependa pia kutumia nafasi hii kwa kuambia kijana mwenzangu kwamba hakuna kupoteza kwenye ufalme wa Mungu. Haijalishi dhoruba, maumivu, haijalishi changamoto, mwisho wa siku Mungu alitukuza jina lake kwa ajili yake yeye mwenyewe. So hakuna kupoteza kwenye ufalme wa Mungu. Kama unamtumikia Mungu mahali popote, kama unamtumikia Mungu usikate tamaa, endelea kumtumikia Mungu. Kama unampenda Mungu na kusema Mungu ndio maisha yako, usikate tamaa, endelea kwa moyo wote. Kisiwepo chochote kile cha kufanya umwache Kristo. Maana Kristo hakimbiwi bali anakimbiliwa. Asante sana kwa neno hili. Natumaini Mungu neno amekufundisha kitu kupitia Roho yake Mtakatifu. Sina mengi ya kusema, bali Mungu akubariki na mwenzangu. Tuendelee kumfuata Kristo, maana hamna maisha nje ya Kristo. Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.